Habari mpendwa mtazamaji, karibu tena katika channel ya Foodlovers. Leo tuko na pishi la wali wa zabibu, ni mtamu na rahisi kabisa. Mahitaji yetu itakuwa ni mchele kilo 1, hoho ya kijani moja saizi ya kawaida, kitunguu maji kimoja, karoti moja, pamoja na vitunguu saumu viwili. Tutahitaji zabibu kavu, nimetumia vijiko vya chakula vitatu, chumvi kiasi kutokana na unavyopendelea, pamoja na mafuta ya kupikia vijiko vitatu vya chakula. Utaanza kwa kuosha mahitaji yako yote, kuyasafisha vizuri, na viungo vingine utakatakata kama vitunguu, hoho pamoja na carrot utakata kwa shepu unayopenda. Vitunguu saumu utavitwanga. Mchele wangu nimeusafisha na kuuosha. Tutaanza kwa kuchemsha maji ya kupikia wali. Utachemsha maji mpaka atakapopata moto, utaweka pembeni na kisha utaanza kupika kwenye sufuria nyingine. Utaweka mafuta katika sufuria na kuyaacha mpaka yapate moto. Kisha utaweka vitunguu na kuvikahanga mpaka pale vitakavyoanza kubadilika rangi kidogo na kuwa na rangi ya kahawia. Sio lazima uvikaange kwa muda mrefu sana, hata kama ukivipika tu vikaanza kulainika ni sawa pia. Mapishi mengi ambayo huwa yanatumia kitunguu saumu, huu ni wakati ambao tungeweka kitunguu saumu, lakini sio katika wali huu. Kwa hiyo utakapokaanga kitunguu maji kitakapokuwa tayari, utaweka mchele na kisha utaongeza chumvi kiasi kutokana na ambavyo wewe unapendelea, na kisha utaanza kukaanga wali wako kwa kuugeuza kila baada ya dakika chache. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, naomba ubonyeze neno subscribe hapo chini na kisha kubonyeza kengele itakayofuata ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Usisahau kulike na kushare video hii na marafiki zako, na pia utakapopika wali huu usisahau kucomment kuniambia umeonaje pishi hili. Basi utakaanga wali wako kwa dakika chache, kisha utaweka maji ya moto, yale maji ambayo tuliyachemsha na kuyaweka pembeni. Utaweka maji kiasi kutokana na wingi wa mchele ambao unatumia, na kisha utafunikia wali wako na kupika kwa moto wa chini kwa dakika kadhaa. Mara nyingi wali tunapika kwa dakika 20, 25 mpaka 30 kutokana na mchele ambao unatumia, kwa sababu mchele mpya na mchele wa zamani unapikwa kwa namna tofauti. Kwa hiyo utafunikia wali wako na kupika kwa moto wa chini kabisa kwa dakika chache mpaka pale ambapo wali utakuwa umeiva na uko tayari. Wali utakapokuwa tayari kama namna hii, utaweka hoho pamoja na carrot. Unaweza ukazikata maumbo yoyote ambayo utapendelea. Utaweka tu kwa juu, si lazima uchanganye. Na kisha utaweka kitunguu saumu. Kitunguu saumu utakiweka kwa katikati kabisa ya wali na kisha utafunika wali wako. Utaendelea kuuacha upike kwa mvuke kwa dakika kama 5 ili wali wote uweze kupata harufu nzuri ya kitunguu saumu. Kisha sasa utaanza kuugeuza na kuchanganya ili kitunguu saumu kiweze kushika vizuri pamoja na chakula chote pamoja na karoti na hoho. Wakati huu utaweka zabibu kavu na kisha utauchanganya wali vizuri. Utachanganya wali wote ili viungo vyote viweze kushika vizuri pamoja na wali. Kama hivyo wa kwangu ninavyofanya, nilikuwa naugeuza chini juu ili viungo viweze kuwa katikati ya wali. Utafanya zoezi hili na kisha utaufunikia na kuuacha tena kwa dakika chache kabla ya kuja kuuchanganya wote. Hapa wali wako tayari utakuwa umeiva na uko tayari. Tunauacha hivi ili uweze kuchanganyika na kuiva vizuri na viungo ambavyo tumeviweka mwishoni. Wali wako uko tayari kwa ajili ya kuliwa na utafurahia pishi hili. Asante.